Nimeambiwa haya nichume majani matatu eti tabadilika kuwa pesa. Huyu jini amenidanganya ama hamna? Kweli itakuwa ni hela? Cha magumu kwa hali kama hii, kweli itakuwa ni hela hii? Ngoja bana, yaani kwa hali hii, ngoja, niliambiwa ni hesabu. Ya siamini. Sasa nafumba kama alivyonielekeza huyu jini Maimuna mkubwa macho ili nifanikishe hili zoezi. Akinidanganya hizi haya eti tamsaka popote pale alipo. Macho. Mbona nasikia kama ugumu ugumu kwenye mikono? Bado majani. Mbona nasikia ugumu? Lakini mbona nasikia ulaini laini tena? Au ni pesa? Eh? Inaweza kuwa hili zoezi kweli imefanikisha. Kwa mwaka huu nitawatambia kweli kwa uwezo wangu huu niliopewa. Sasa ni zenyewe hizi. Ha? Majaliwa wewe. Tamwambia Majaliwa uwezo nilionao. Yaani majani yanakuwa yanabadilika pesa. Majaliwa. Jamani. 2000, 2000, 1000. Ni hatari kwa uwezo wote huu aliyonipatia. Hongera yake. Yaani hizi hela kweli zimekuja kimiujiza. Yaani hapa sasa, hapa tatafuta rafiki mmoja niongee naye, na yeye nimfanyie miujiza, na yeye awe na hela. Nilikuwa sina buku tano, kweli imekuja buku tano. Majani matatu yanabadilika kuwa hela. Huyu jini noma. Majaliwa utakuwa na hela na wewe.
Ah.
Bwana Marco.
Mambo vipi?
Shwari bana.
Harakati zinaendaje?
Njema.
Upo gudi kabisa.
Bana, hapa ninashangaza kitu kimoja.
Eh.
Nilikuwa sina hela.
Hela na hizi.
Hizi babu nilikuwa nimechuma majani kama haya. Ila yenyewe imekuwa yakawa makubwa.
Haya. Alafu ikawaje?
Nikaambiwa na jini hivi, jini anaitwa Maimuna, kwamba hii hela, haya majani yatabadilika kuwa hela.
Eh, ikawaje? Ehe.
Si nikachuma, nikaweka mfukoni.
Ehe.
Baadaye nikaanza kutembea.
Hebu subiri kwanza. Unataka kuniambia kwamba majani kama haya yalibadilika kuwa pesa?
Yapo majani hivi magumu magumu hivi.
Ehe.
Nikawa nimeyachuma hayo. Nikaambiwa kwamba ukifika sehemu fulani utafanya hivi. Nikafumba macho.
Hebu acha utani bwana Saidi.
Kweli bwana, unaelekea wapi?
Acha utani. Hebu subiri nikwambie kitu. Unataka kuniambia kwamba pesa hizi zilikuwa ni majani kama haya?
Yaani kwa ni majani kama haya hivi. Nikachuma.
Ehe.
Yakawa mangapi? Matatu.
Ehe.
Unaona? Nilipochuma yakawa matatu hivi.
Eh.
Nikaanza kuihesabu, nikaambiwa nikafanya hivi. Nikafumba macho.
Unataka kuniambia kwamba hizi pesa ni majani matatu, si ndio? Hizi pesa ni za mizimu?
Sio za mizimu wewe, hizo ni hela hizo.
Ni za nini? Upo sawa kiakili?
Yaani mimi niko free.
Upo sawa kiakili?
Yaani mbona nirudishia?
Eh. Asi kwanza upo sawa kiakili?
Kanacho.
Hmm? Pesa majani yanabadilisha kuwa pesa.
Mbona mimi niko sure? Yaani majani yanabadilika kuwa hela. Mpaka na sasa hivi napanga sasa hivi nikapate mambo ya dagaa.
Subiri kwanza. Nahisi wewe unakwepa kunilipa deni langu. Kwa vile nilipokuona na pesa unataka kuniambia hizi pesa za mzimu ili usinipe deni langu, si ndio? Na kudai buku 5 vile vile, na hii nimeiona baba ni buku 5.
Yaani
Hii naondoka nao muda huu.
sasa apoa, lakini ambacho kitakutokea sio kitu kizuri.
Eh. Eh. Bwana Saidi, hebu leta pesa.
Nakwambia
Hii pesa ni ya kwako au imetokanaje kwanza?
hii ni ya kwako kwani. Hii nimeambiwa kwamba kachume majani.
Eh.
Wewe ukiendana haitakuwa hela. Yatakuwa majani.
Oya.
Kwa bora ibaki kwangu.
Mimi nilikuwa ni shika pesa yako. Shika pesa yako.
Hilo deni lako nitakulipa kesho.
Mimi uliposema majani kuwa pesa, nilikuwa na majani yangu alikuwa nafutia viatu.
Ndio.
Uliposema kuwa pesa nikaanza kuweka mfukoni taratibu nijivunie utajiri wangu.
Angalia sasa huyu naye.
Unaona?
Sasa chizi kawe.
Majani naweka mfukoni.
Deni langu liko pale pale.
5,000 kweli.
Leta pesa yangu, hii pesa mimi sipokei.
Pokea.
Pesa ya mizimu mimi siwezi kupokea.
Au fanye hivi.
Kwa sababu
Nikutanguliza 4,000. Kwa nini?
Usinipe hiyo pesa, nataka pesa nyingine.
Kwa nini?
Naenda kauza hata mbuzi.
Kwa nini?
Nataka pesa yangu.
Kwa nini?
Tumeelewana sasa hivi?
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nakutanguliza.
Hebu sikia kwanza. Sikia kwanza nikwambie kitu. Unajua kuna vijana wengi sawa? Wamekuwa wakiwa na imani zao kwamba eti ukifanya hivi unaenda kwa mganga, oh, ukifanya hivi, ukafanya hivi, majani yanabadilika kuwa pesa, mwingine anapewa sabuni, sabuni inatembea sehemu fulani ikifika zinakuwa pesa. Huo ni uongo mtupu.
Ngoja nikwambie.
Unataka kuniambia kwamba hauna kwepa deni langu?
Hapana.
Hebu tuende kwanza serious.
Hizi ni hela kabisa. Hebu zinuse. Nusa tu. Ni hela kabisa hizi.
Ndio ni pesa. Hebu subiri kwanza.
Kwani zina nini?
Nakudai deni la 5,000 kumbuka.
Ndio.
Nataka unilipe kwa wakati huu.
Sasa.
Unaponiambia pesa za mzimu, mimi sipokei pesa za mzimu. Hebu niambie hizi pesa ni za mzimu.
Au ngoja nifanye hivi.
Hizi pesa zimetokana na majani?
Sio mzimu wewe, ni jini.
Ni jini?
Jini sio mzimu wewe.
Oh.
Jini ni mambo mengine ya kichawi, mambo ya mizimu. Hii ni hela ya majini.
Kwa nataka nipe pesa yangu sasa, nipe pesa yangu. Kwa mfukoni mimi sitaki ya majini.
Labda nikupe simu yangu ndio ukae nayo.
Hapo leta simu. Mimi sitaki utani kabisa.
Haya bwana, haya.
Niko serious.
Haya.
Chukua hiyo pesa yako ya mzimu. Tafuta pesa, usinipe hii. Hata kesho ukija mke wako kimwagiza mke wako, mimi sitakuja kupokea pesa hii.
Sasa. Ngoja nakuja kuomba.
Na nimeshaikalili. Hii pesa nimeshaikalili. Mimi nataka hii simu mimi sitaku.
Pesa huwa zinafanana wewe. Acha ujanja huo.
Subiri kwanza. Hii mi pesa hii nimeshaiona hii pesa. Hivyo jikunja kunja. Hii imesema imetokana na mizimu. Mizimu sio jina nini mimi sitaki. Naondoka, naondoka.
Hapo mwanangu.
Naondoka na simu yako.
Chukua basi hata ya soda.
Shika na majani yako mengine na katengeneze pesa huko.
Wewe ndio kumbe unaona kumbe mshamba huyu.
Shika majani yako tengeneze pesa nyingine.
Jamani wananchi, kumbe huyu hamna kitu huyu, hajui kitu.
Shika huko. Shika pesa yako huko bwana. Mimi siwezi.
Nimetajirika jamani. Jini huyu yuko vizuri na niwezesha. Ila lakini sasa huyu jamaa amechukua simu yangu. Na yeye huyu jamaa nimemdhulumupo. Simu yangu inaniuma lakini haya mahela ama jamani. Hey. Oho.